Kwanza niambie neno subscribe.
Sub nini?
Subscribe.
Subscribe.
Assalamu alaikum mtazamaji wa Riyadh TV Online. Naitwa Alpha. Niko katika chuo cha uandishi wa habari kilichopo Kilimani Zanzibar, na leo nitakuwa na wanafunzi tofauti tofauti wa chuoni hapa. Na swali letu linalosema ukiambiwa neno subscribe unafahamu nini kwa Kiswahili? Ungana nami kuweza kujionea watu wanavyotisha.
Ya, mimi naitwa Rashid, ni mwanafunzi wa chuo cha habari.
Swali langu la leo ni kwamba ukiambiwa neno subscribe unafahamu nini kwa Kiswahili?
Subscribe manake ni namna ambavyo unaweza kuperuzi kwenye mtandao wa YouTube kwa ajili ya kupata habari mbalimbali, na inawezekana kuna channel ambayo unaperuzi hizo habari. Kwa hiyo kitendo cha kusubscribe manake ni kitendo cha kuifollow ama kuifuata ile channel kwa ajili ya kupata hizo habari. Endapo utafungua tu YouTube yako unakutana nayo pale, alafu cha msingi ni kwamba ukisubscribe pale, ukifungua manake unakutana nayo kwenye YouTube yako, habari ambazo zinapandishwa pale unaweza kuzipata mzee baba.
Au vipi? Sema nimetisha.
Nimetisha sana.
Poa poa pamoja.
Kwa jina naitwa Tatu Hassan Kilindo, ni mwanafunzi wa chuo cha uandishi wa habari diploma semester wa pili.
Naam, swali lako ukiambiwa neno subscribe unafahamu nini kwa Kiswahili au lina maana gani kwa Kiswahili?
Subscribe kwa mimi ninavyofahamu kwamba ni kama ni ule ufafanuzi wa jambo ambalo labda lilikuwa kwenye mabano labda ambalo wewe ulikuwa haulijui. Kwa hiyo unaweza kusubscribe ili upate ilo information kamili zote ambazo ziko katika hilo neno.
Asante sana. Sema nimetisha.
Nimetisha.
Naitwa Halfani Saidi Omar, ni mwanafunzi wa chuo cha uandishi wa habari kilichopo Zanzibar.
Ndugu yangu, nitakutaka useme neno subscribe.
Subscribe.
Asante sana. Eh bwana, ukiambiwa neno subscribe unafahamu nini kwa Kiswahili?
Kiukweli mimi binafsi sifahamu kwa Kiswahili. Kiukweli yani binafsi sifahamu. Inatosha kusema hivyo.
Asante sana. Sema nimetisha.
Nimetisha.
Kwa jina naitwa Asali Hassan.
Hebu kwanza niambie neno subscribe.
Sub nini?
Subscribe.
Subscribe.
Asante sana. Ukiambiwa neno subscribe unafahamu nini kwa Kiswahili?
Kwa maoni yangu kiduchu tu nataka kusema kwamba subscribe ni ile option iliyopo kwenye YouTube kwamba mtu akiupload kitu katika YouTube anaweka neno subscribe, kwamba mimi nikisubscribe na kuwa napata kitu moja kwa moja bila ya kufanya nini, bila pengine kutafuta channel, pengine Riyadh nitafute iko wapi. Kila kitakachoingia katika YouTube ye akiupload au akipost, mimi kinanifika one way without a problem. Thank Nimetisha kinyama.
Asante sana. Sema nimetisha.
Naitwa Sadiki Abdul Majid.
Na kuomba useme neno subscribe.
Subscribe.
Subscribe. Asante sana. Eh bwana, nikwambia neno subscribe unafahamu nini kwa Kiswahili?
Neno subscribe.
Ukiambiwa neno subscribe unafahamu nini kwa Kiswahili?
Neno subscribe kwa Kiswahili ni kujiunga.
Kujiunga. Asante sana. Sema nimetisha.
Nimetisha baba.
Naitwa Mwanaidi, nasoma katika chuo cha uandishi wa habari na Kampendae.
Nitakutaka useme neno subscribe.
Subscribe.
Subscribe. Okay, asante sana. Nikwambia neno subscribe unafahamu nini kwa Kiswahili?
Nafahamu kwambapo labda unataka kusearch kitu au unataka kujua kuhusu taarifa yoyote.
Asante sana. Sema nimetisha.
Nimetisha.
Unaitwa nani?
Fatma Abdullah Hamad. Subscribe.
Asante sana. Dada Fatma, ukiambiwa neno subscribe unafahamu nini kwa Kiswahili?
Sele kitu.
Tazama kamera.
Sele kitu kwa sababu ya subscribe haina maana.
Asante sana. Sema nimetisha.
Nimetisha kinoma.
Asante sana. Unaitwa nani?
Naitwa Fatma Hatir Hemed, nasoma chuo cha uandishi wa habari certificate. Subscribe.
Asante. Dadangu Fatma, ukiambiwa neno subscribe unafahamu nini kwa Kiswahili?
Subscribe. Nafahamu yani
Chochote kile unachokifahamu wewe. Kama fahamu pia sema sifahamu.
nafahamu lakini siwezi kuelezea nafahamu vipi.
Asante sana. Sema nimetisha.
Nimetisha.
Naitwa Zaliha Salum.
Zaliha Salum.
Ehe.
Zaliha Salum, Kwanza nitakuomba unambie neno subscribe.
Subscribe.
Asante sana.
Nawe pia asante.
Zaliha, ukiambiwa neno subscribe nafahamu nini kwa Kiswahili?
Subscribe maanake kama kufollow hivi kwa Kiswahili, kufuata ninavyoelewa mie kwa uelewa wangu, ehe.
Kufuata kwa uelewa wako.
Ndio.
Asante sana. Sema nimetisha.
Umetisha.
Wewe sema nimetisha.
Ah, nimetisha.
Asante. Unaitwa nani?
Hadija Umar Hamis.
Hadija Omar Hamis. Ah, umependeza.
Asante.
Hadija, hebu niambie subscribe.
Subscribe.
Asante sana. Naam, hayo yalikuwa ni majawabu ya wanafunzi wa ZJMC iliyopo Kilimani Zanzibar, jinsi walivyotisha kinoma noma. Asanteni sana wanafunzi wa chuo cha uandishi wa habari. Msikose kuangalia vipindi vijavyo vya Riyadh TV Online na pia usahau kusubscribe katika channel yetu. Na wewe mtazamaji wa Riyadh TV Online, niandikie chini hapo kwenye comment section unafahamu nini kuhusiana na neno subscribe kwa Kiswahili.